Na hivi sasa tukiwa tunaendelea basi, nampisha mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu yale yanayojiri katika habari nyingine kwingineko ulimwenguni.
Serikali ya Sudan imeanzisha uchunguzi kuhusiana na matukio ya ukatili dhidi ya waandamanaji tangu mapinduzi ya kijeshi yalipotokea Oktoba 25. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok amesema hayo baada ya mkutano na wanachama wa kundi linalopigania mabadiliko na uhuru ambao ulikuwa muungano wa kiraia uliokuwa unaongoza taifa hilo ambao umekuwa ukipinga utawala wa kijeshi. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Sudan, SUNA, limeripoti kwamba muungano huo unaunga mkono makubaliano kati ya Hamdok na wanajeshi baada ya mazungumzo ya Khartoum. Muungano huo ulikuwa umesema kwamba hautambui makubaliano yoyote ya kisiasa na jeshi baada ya Hamdok kurejeshwa madarakani. Waziri mkuu na kundi hilo la kiraia wametoa wito wa kuachiliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa na kutaka jeshi kuheshimu haki na uhuru wa watu kuandamana kwa amani. Wakati huo huo, hii leo Hamdok ameamrisha kusitisha zoezi la kufutwa kazi maafisa wa serikali na kutaka ukaguzi kufanyika kuhusu uteuzi na ufutaji kazi wa maafisa kwenye nyadhifa muhimu uliofanywa na jeshi. Maduka makubwa zaidi ya kuuza dawa nchini Marekani yamepatikana na makosa ya kuchangia hali ya kuwepo uhaba wa dawa za kupunguza maumivu katika kaunti mbili za jimbo la Ohio. Mahakama ya serikali kuu imesema kwamba maduka ya Walgreens, CVS na Walmart yalisaidia katika kusambaza kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ilivyohitajika dawa aina ya opioid inayotumika pia kama dawa ya kulevya. Mahakama itaamua kiwango cha faini itakayopewa kwa kaunti hizo mbili za Ohio wakati kesi hiyo itakaposikilizwa baadaye. Duka la CVS limepinga uamuzi huo na kusema kwamba litakata rufaa. Maduka mengine ambayo yametajwa katika kesi hiyo hayajatoa taarifa yoyote. Mamilioni ya Wamarekani wamekuwa na mazoea ya kutumia dawa za kupunguza maumivu kama fentanyl na OxyContin kama dawa za kulevya kwa kutumia zaidi ya walivyoagiziwa na madaktari au kutumia vibaya. Karibu vifo vya watu 500,000 vimesemekana kusababishwa na matumizi mabaya ya dawa za kupunguza maumivu kati ya mwaka 1999 na 2019. Muungano wa waandishi wa habari na miungano ya wafanyakazi wengine nchini Burkina Faso imetoa taarifa ya pamoja kulaani hatua ya serikali ya kukata huduma za intaneti nchini humo. Serikali ya Burkina Faso imekata huduma ya intaneti kwa muda wa saa 96 ikisema kwamba ni kwa ajili ya usalama wa kitaifa. Lakini vyama vya wafanyakazi vimesema kwamba hatua hiyo imeathiri shughuli za watu na kwamba inakiuka haki ya kupatikana kwa habari na uhuru wa kujieleza. Taarifa ya wafanyakazi pia imekosoa serikali kwa kukosa kuzungumzia hatua ya kusitisha huduma ya internet baada ya kufanya hivyo na kutaka ibatilishwe mara moja. Hatua ya serikali inajiri wakati kuna maandamano ya kulalamikia ukosefu wa usalama nchini humo. Na mlima wa volkano wa Cumbre Vieja kwenye kisiwa cha La Palma kinachomilikiwa na Hispania umeendelea kulipuka. Moja kati ya milipuko 7 inayotoa matope ya moto, lava inayotoka kwenye mlima huo imetiririka hadi baharini ikiwa ni ya tatu kufikia bahari Atlantic. Kiwango cha ubora wa hewa kwenye kisiwa hicho kimeharibika sana kutokana na mlima huo kulipuka na kutoa jivu. Maafisa wanakadiria kwamba kulipuka kwa mlima Cumbre Vieja kumeharibu zaidi ya nyumba 2700 na mashamba kadhaa katika sehemu hiyo. Zaidi ya watu 7,000 wamehamishwa kutoka kisiwa cha Archipelago kilicho karibu na pwani ya kaskazini magharibi mwa Afrika tangu mlima huo ulipolipuka zaidi ya wiki 9 zilizopita.